Katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuna sintofahamu, na miongoni mwa watu ambao waliwekwa kwenye zile 18 miongoni mwao ni Ahmed Ally ambaye ni msemaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Shutuma yake unaifahamu kwanza?
Ndio maana unaona nafanya hivi kwa tano, unajua tano nyingi ujue. Yaani tano wanakwambia kama ni mzani hizo ni kilo 200 ukaenda kupima. Unaambia kile kichapo cha tarehe 5 kimewavuruga wale viongozi, unaambia wanapagalaganyika sasa hivi. Na nifuatiliaga kwenye mitandao ya kijamii. Nilizungumza siku ile. Yaani kwanza kukeshea siku ile na siku yenyewe husika. Nilisema mechi hii moja, Robert tunakwenda kumtimua kazi. Nilizungumza na wale kwenye mitandao ya kijamii, nilizungumza kwamba mechi hii inakwenda kuondoka na watu kede kede. Moja, Robert anakwenda kuondoka na maji, wahenga anakuambia kinaenda kuondoka kile kichwa. Mbili, nikasema wale wazee wa Ukinyemba waliowaita nani? Mohamed aka Mudi. Unakumbuka aliwaita wale wazee wale aja safe safe kupunguza idadi ya magoli? Unakumbuka eh? Huku Yanga tukuita hata mzee hata mmoja. Ila kule kwao kule tuliona wazee kutoka Idifu kutoka wapi Kimbangulile huko waliitwa pale ili kuja kupunguza idadi ya magoli. Nikamwambia leo tunakwenda kumdufua mtu kwenda kulipiga jitu tano. Hii mvua hii inapunguza idadi ya magoli. Ila
Tuanzie hapa. Hao wengine tumejua sababu. Huyu Ahmed Ally ambaye ni kipenzi cha wanasimba wengi, shida yake ni nini kwanza?
Mlopokaji. Unajua watu hawajajua maana ya kuongea. Unajua mwongeaji au afisa habari wa klabu na uongeaji wa shabiki au mwanachama ni vitu viwili tofauti. Ili mwanachama au shabiki lolote uwaga linamtoka tu mdomoni, yule anaitwa hamasa ya klabu. Ila ukiwa msemaji afisa wa klabu, ina maana vitu unavyoongea, elewa wewe kwanza anakusikiliza watu wengi. Lakini sasa yule sio mwongeaji bali ni mlopokaji. Moja kilichomponza, alisema kwamba mechi hii anakwenda kupiga kwenye mshono, alafu anakwambia mgeni mwalikwa mkandaji ambao ni Kibu Denis atawaonyesha kazi Yanga. Mbili, alisema kwamba hatuwezi kufungwa na Yanga chuma tano. Unaona, wakati anahojiwa na waandishi wa habari akawaaminishia mashabiki kwamba hawezi kufungwa chuma tano. Akaambia nunueni tiketi kwa wingi, njooni Benjamin Mkapa muone pira linalokwenda kusambazwa, pira wa upendo. Kwa hiyo hatuwezi kufungwa na Yanga goli 5.
Lakini mbona mimi nilizopenyezewa ni kwamba kosa lake ni kuweza kuwasifia Dar es Salaam Afrika kwamba na kikosi kizuri. Mabosi wake wakaweza kuchukizwa na kuona na wasifia wapinzani wake.
Ila mimi narudia kule kule, nasema kitu kizuri lazima ukisifie. Hata siku ile mimi nilitoka kuongea pale Benjamin Mkapa nikasema hivi, watoto wa Mudi, kitu kizuri sifieni, acheni kupepesa pepesa macho. Na kitu kizuri chajitembeza, kinajiuza chenyewe, kitu kibovu chajitembeza. Kwa hiyo Ahmed Ally hakufanya makosa kuisifia Yanga. Wewe pila lile pila winoma goli 5 wenyewe, msifanye mchezo. Na wakati goli zile ukambebesha punda na kuvunjika miguu, wewe unafikiria siisifie kwa pila lile pila winome? Ana matatizo gani shehe? Kwa hiyo
Uongozi umemwonea hapo, wamezingua.
Tena uongozi wenyewe kwanza unaweza kukuta hata wenyewe wakaondoka na vichwa, maana kwanza mle wanalimana wenyewe kwa wenyewe kwanza. Kwanza Mangungu mwenyewe kakalia kutikavu. Huyo Ahmed Ally kakalia kutikavu. Huyo Inonga kakalia kutikavu. Huyo sijui Chama kakalia kutikavu. Sijui yani wachezaji kede kede pale wamekalia kutikavu. Kwa hiyo Ahmed Ally naweza nikasema kuanzia sasa hivi baada ya kumnyoa zile tano kidogo ongea akiwa kama afisa habari ili tujue kabisa ni afisa habari kweli huyu. Lakini sio wewe maneno anakutoka tu. Kwanza unaposema unakwenda kumfunga Yanga, angalia kikosi ulichokuwa nacho, angalia uongozi uliokuwa nao. Kikosi kibovu, kikosi cha wazee, uongozi mbovu, uongozi upo upo. Unakwendaje kushinda mbele ya Yanga ambayo ina viongozi, ina vijana wadogo wadogo miaka 18 mwisho 20 kushuka chini huko. Alafu unakwenda kukutana na wachezaji ambao na miaka 70 60. Yewe Mkoko alianza kucheza lini jamani? Kapombe alianza kucheza lini kwenye ligi? Kwa hiyo huyo Ahmed Ally naweza nikamwambia kwamba sitishike na maneno hayo. Wakimfukuza aje huku kwetu. Aje amwagilie moyo.
Tutakuwa na watu watatu, wewe atafanya kazi.
Hii Yanga nyumba unaambia hii nyumba haijai, hiki sio kiberiti kusema kinajaa, hiki sio kiberiti kusema kinajaa. Nimwambie katika dunia hii kila mmoja Yanga. Ukimwona huyo anajiita mwana, huyo anajiita mnyama, huyo ana matatizo huyo. Lakini kila mmoja ni Yanga. Na mimi nimekuambia msimu huu tusipopata wote wale Yanga wale, mimi sijui, kwa sababu ukiangalia nani mwenyewe nani huyu kajiunga Yanga Manara.
Ukianza Babia kajiunga Yanga. Sasa Ahmed Ally itakuwa kosa kujiunga Yanga?
Chagua mmoja kati ya Ally Kamwe na Haji Sunday Manara.
Kati ya Ally Kamwe
Na Haji Sunday Manara.
wote ni maprofessional hawa.
Chagua mmoja.
Wote maprofessional hawa. Ila inategemeana sasa kwenye vijembe yupi anafaa kwenye vijembe. Ila kwenye vijembe mpaka vinamkera mtu anaumia. Yaani mpaka anaumia na biduka kule. Haji Manara ni mwamba. Yule mwamba yule anaambia mpaka ali wewe unafikiri kufungiwa, unafikiri ilikuwa swala la bulebule ile? Yaani yale maneno yanamchoma, yanachoma, ana maneno ya kejeli na yenye fedhuli ndani yake.
Kwa hiyo unatamani kifungo chake kikiisha aweze kurejea katika kikosi cha Yanga kuweza kuchukua nafasi ya Ali Shabani Kamwe.
Kwani hata kipindi kile hajafungiwa, kwani Yesu ndio alikuwa afisa habari? Kipindi kile yupo alikuwa nani? Alikuwa msemaji, alikuwa Nugaz, alikuwa nani mhamasishaji, kulikuwa kuna Bumbuli ndo afisa habari, hapo alikuwepo na mwenyewe. Kwa hiyo sasa kipindi hiki sasa hata nani Ally Kamwe mwenyewe kachukua ile nafasi baada ya Haji Manara kupigwa lile lungu, ila kama atamaliza madawa huku unajua kusema tunaga nongo. Sasa anaweza akaja pale uongozi sasa ukafanya check up. Ally Kamwe akabaki kama yupo nyuma ya ukiangalia hata umri wa Haji Manara, ukiangalia hata kwenye ufanisi unaona Haji Manara ni zaidi ya Ally Kamwe. Kwa hiyo hata akija huko viongozi akasema Ally Kamwe jivute kidogo, kaka yako aongoze hili gurudumu, hakuna mwana Yanga yoyote atakaye beza asiyemjua Haji Manara ni nani. Sisi tunamwona, ndio maana Haji Manara mpaka sasa hivi yupo bungeni. Ukimwangalia Ally Kamwe mpaka sasa hivi yuko bungeni. Wewe unafikiri ameitwa bulebule kule kwa sababu hawa ni miamba katika soka la Tanzania.
Lakini siku zote tunasema tunataka tuendeshe mpira yetu au soka letu kwa kutumia taaluma. Wanasema Ali Shabani Kamwe ni mtu ambaye anatumia taaluma kubwa sana katika kikosi chake cha Yanga kuliko Haji Sunday Manara ambaye inaonekana kama anaropoka na anachukua maamuzi mengine ambayo sio ya kinidhamu.
Vijembe. Yaani hivyo ukizungumzia hivyo ni vijembe. Kwanza lazima ujue mwenye taaluma, lazima huyu Ally Kamwe unajua kwa nini wanamzungumzia na taaluma? Kwanza elewa Ally Kamwe alikotokea ni wapi? Alikuwa Azam, si ndio hivyo? Nilikuwa kundi moja na huyu Ahmed Ally. Alikuwa ni wanasema ni wachambuzi. Walikuwa ni wachambuzi pale Azam TV, unaona? Sasa kama alikuwa ni mchambuzi, ila Ali huyu nani? Manara. Manara ni mwandishi tena alobobea tangia mida, ingawa yeye si mchambuzi. Kuna vitu tofauti. Kuna mchambuzi ambaye amebobea uchambuzi wake na anatoka kwenye uchambuzi anakuwa msemaji wa klabu. Alafu kuna yule mwandishi ambaye ameubobea ule uandishi. Ili uwe mwandishi lazima uwe na maneno vile vya kejeli kejeli. Sijui tunaelewana mpaka hapa, sijui. Sijui umenielewa? Haji Sunday Manara amebobea katika uandishi, na yule mwandishi lazima una maneno ya fedhuli na yenye kejeli ndani yake. Huyu Ally Kamwe amesomea uchambuzi, kutoka uchambuzi mpaka kuwa msemaji wa klabu. Je, tumeelewana? Kwa hiyo sasa hapa ni vitu viwili tofauti. Kuna mchambuzi na kuna mwenye ufanisi katika uandishi wa habari. Kwa hiyo Sunday Manara hata akija sasa hivi, hata watoto wa Mudi wenyewe ukiwauliza wanaumia, watake wamsikie hata kidogo, wanaomba kile kifungo kile kiendelee. Na sisi tunasema kifungo kile kinakwisha. Tunasema hivi karibuni mwamba huyu hapa anakuja kuwakera tena. Kwa siku ya Jumapili wasishangae Haji Manara wakamuona. Mimi najua kule bungeni walikokwenda kule, wanakwenda kumaliza ile sitofahamu iliyokuwa imetokea katikati hapa. Wanakwenda kuimaliza kule bungeni, maana pale bungeni zinapotungwa sheria zote. Kwa hiyo wanakwenda kuyamaliza pale. Sasa siku ya Jumapili wakati tunaenda kula bata pale klabuni pale, tukiwa na chapati zetu tano tano mkononi, kwamba tutamuona Haji Manara, tutamuona Nugaz, yani wafanisi hata Mama Samia utamuona pale. Kwa hiyo mpira wetu sisi lazima tupate watu kama wale, na ndio maana angalia hata sasa hivi Manara alivyoondoka kidogo, ingawa Ally Kamwe na yeye kidogo anatupiaga vijengo.
Kwani kuna pengo la Haji Sunday Manara ndani ya kikosi cha Yanga Afrika?
Unajua katika moja, ila moja hii ikatokea kaupenyo kidogo, lazima wanasema baba hapa kuna nini hapa? Hapa kuna kama kuna mwanya kidogo hapa, unaona baba. Kwa hiyo alivyoondoka Haji Sunday Manara, watoto wa Mudi kidogo walipumua. Wewe unafikiri hizi hamsa ambao amepewa watoto wa Mudi, kama angekuwepo Sunday Manara, watoto wa Mudi wangetafuta pa kudu. Nikwambia nchi wangehama nchi. Hebu angalia ukiingia hata kwenye Insta yake baada ya kula ile hamsa ile, alikuwa anatoka kwisha Haji Manara, yani wale watu walikuwa kwisha.
Ndio vitu utapenda hivi.
Kwa hivi vitu ambavyo, lakini mimi nimemsikiliza Ally Kamwe kwenye mechi la tarehe 5, sijamsikia mimi. Lakini ilipokuja kuingia kwenye akaunti ya Manara, nimeona kule kuna vibweka vingi kule. Kwisha. Kwa hiyo angekuwepo Manara mechi ya tarehe 5, bwana, watoto wa Mudi nchi hii wangehama nchi hii.
Kwa ufupi, wewe kati ya Haji Sunday Manara na Ally Kamwe anayekufurahisha ni Haji Sunday Manara.
Mwamba huyu hapa. Mwamba huyu hapa. Naomba namfungulie Haji Manara kuelekea mechi za kimataifa. Alafu aone sasa, kwa sababu mimi siongei mbambamba. Naomba watoe cruise ndogo tu, wamrudishe Haji. Si mechi za kimataifa zinakuja hizo hapo hizo. Naomba mrudishe Sunday Manara kwenye mechi za kimataifa. Alafu Manara asafirishwe mpaka kule kule Algeria kule. Alafu tukapata ushindi. Alafu Manara, nyinyi waandishi wa habari nendeni pale nani pale Benjamin hapo nani hapo uwanja ndege hapo. Angalieni ule moto unaoanza nao Manara. Nyinyi wenyewe mtasema huyu mwamba kwa nini alifungiwa? Yule mwamba ana kejeli, ana kera, ni moto, fire. Hata mimi mwenyewe rais wa yote Tanzania namkubali yule mwamba. Miaka buku. Na ndio maana nimesema kuanzia sasa hivi Haji Sunday Manara, I'm coming to Dar es Salaam Yanga African. Aje waumivu, aje wape maumivu watoto wa Mudi. Hata watoto wa Mudi wenyewe ukiwauliza wanakuambia hii mechi ya tarehe 5 kama Sunday Manara angekuwepo, bwana, tungeiona hii nchi chungu, tungetafuta pa kwenda kujificha. Kwa hiyo tuwaambie watoto wa Mudi hatujamaliza, hili goma ndo kwanza linaanza. Mtoto akeshi, watu wazima anakesha. Kwa Sunday Manara naomba wamfungulie ili awe msemaji bora wa Yanga.